Young Africans versus Prison, score 1-1. Kulikuwa na tatizo la wachezaji walioanza. Nilitegemea Mukoko, Tuisila, Yakubu wote kuanza. Kama wangeanza Young Africans wangeweza kupata matokeo. Ukiangalia mechi, dribbling attack ya Tuisila second half ilikuwa nzuri, attacking pressure Yanga walicheza vizuri, dribbling box ya Tuisila ilikuwa nzuri. Ukiangalia pia dribbling confidence yake ilikuwa nzuri. Ball control and play ya Yanga ilikuwa nzuri. Attacking speed walifanya vizuri. Wing play, winger pressing, attacking passes, wing cross, team tactical pattern, pressing tactics, counter pressure, attacking performance, tactical counter. Young Africans walicheza vizuri. Lakini tatizo kubwa lilikuwa kwenye finishing. Tuisila alivyoingia, wing play ilibadilika, na hata attacking speed ilibadilika. So Young Africans nafikiri wachezaji waliocheza second half walitakiwa waanze first half, na kulikuwa na matatizo ya finishing kwa Young Africans, ndio maana wametoa draw. Walitengeneza nafasi nyingi sana, finishing ilikuwa na matatizo sana. Prison ukiangalia team blocking, midfield defending, tackle performance, pass play ambayo ni passing, pass ground, pass za chini, tactical instruction walikuwa vizuri ya mwalimu, team play walikuwa vizuri, defenders read the play ya first half na second half, Prison walikuwa vizuri. So Young Africans tatizo kubwa, kwanza wachezaji ambao walioingia second half walitakiwa waingie first half waanze mchezo. Na ya pili ilikuwa finishing. Finishing ya Young Africans haikuwa nzuri, ndio maana wametoa draw.